Kila wakati.
Na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba niwakaribishe kwenye tafakari ya masomo yetu siku hii ya leo, na ambapo leo ni Jumapili ya pili ya kipindi cha Majilio. Mama Kanisa ametupa fursa ya kuwa na majuma manne, majuma tuliyopewa ili tuweze kujitayarisha kwa sikukuu ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Lakini zaidi ni kuelewa kwamba ujio wa kwanza wake Yesu Kristo umekwisha kupita, kwa sababu alizaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa hivyo kwetu sisi tunangoja kwa hamu na gamu ujio wake wa pili. Lakini tunapoendelea kungoja ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo wa pili, kuna mambo kadha ambayo tunaambiwa inabidi tuweze kujitayarisha. Na siku ya leo himizo kuu ni kujitayarisha, kwa sababu kama tulivyohimizwa Jumapili iliyopita tulipoambiwa kwamba angalieni na kesheni. Na wakati ambapo tulikuwa tunaelezwa tuweze kuangalia na tuweze kukesha, tuliambiwa hakuna mtu anayejua siku wala saa ambapo mwana wa mtu atakaporudi. Kaelezwa ni kama wale watu ambao waliweza kupewa majukumu mbalimbali ama kazi mbalimbali walizopaswa kuendelea kufanya. Mabawabu akaamriwa naye kuweza kulinda lango ili bwana wake arudipo, iwe ni jioni, iwe ni usiku wa manane, ama ni jogoo anapowika, ama alfajiri mapema, abishapo mara apate kufungua. Kwa hivyo licha ya jinsi ambavyo tuliweza kuhimizwa siku ya Jumapili ya kwamba tuweze kukesha na tuweze kuangalia, kuone ya kwamba kukesha kwetu twakesha katika sala, twakesha tukiyatenda yale yanayoambatana na mapenzi yake Mungu Mwenyezi, na tunakesha tukiendeleza hayo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuanzisha ndani ya kila mmoja wetu. Leo tunapewa nafasi pia kuweza kuyasikiliza na kuyatazama kwa undani yale mambo ambayo tumeyapata katika masomo yetu. Ndugu zangu, tunapo ama baada ya kusikia injili hii ya Mtakatifu Marko, ambayo ndiyo injili ya kwanza kuweza kuandikwa kati ya mwaka wa 65 hadi 75 kabla ya Mathayo na Luka kuweza kuandika injili zao kuanzia mwaka wa 80 hadi 90, tunaona ya kwamba kuna kitu cha kipekee ambacho wewe na mimi tunaitwa kuweza kukitazama na kukitafakari. Wakati ambapo Marko anaanza injili hii, yuasema kwamba mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tunapozungumzia mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, kile ambacho tunapaswa kuelewa hapa ni ya kwamba mwinjilisti Marko anaturudisha katika kitabu cha kwanza ama kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza aya ya kwanza, tunapoelezewa kuhusu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Na baada ya kuelezewa mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, tunaposoma maandiko matakatifu na kuambiwa kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu, na tunaanza kuelezewa yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuyatenda. Katika injili hii tuone ya kwamba tunaelezewa juu ya mwanzo wa injili ya Yesu. So very specific. Why the word mwanzo? Kwa nini anatumia neno mwanzo? Tunapoelezewa kuhusu mwanzo hapa, kile ambacho tunapaswa kutafakari ni ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo chaelezea jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu. Na katika mwanzo huu wa Injili tunaelekezwa kutazama jinsi ambavyo Yesu Kristo amekuja kuweza kuanza na kuumba upya maisha ya mwanadamu anapomfungulia siri ya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anadai kutoka kwa kila mmoja wetu ili tuweze kuyatenda na tuweze kustahili kuwa warithi pamoja na Yesu katika makao ya uzima milele. Hivyo ukitazama Injili ya Marko, tasema kwamba kutoka mlango wa kwanza, mlango huu wa kwanza aya kwanza hadi 13. That is what we call the prelude. Prelude kwa ufupi ni kusema kwamba ni jinsi ambavyo tunaanza kushirikishwa na kuingizwa katika yale mambo ambayo Yesu Kristo aliweza kuyatenda. Hivyo tunaona ya kwamba kwa wale ambao pengine wangependa lugha hii watasema that is the introduction of the Gospel of Mark, chapter 1 verse 1 to 13. So those are 13 chapter, I mean 13 verses. Kutoka katika kitabu hiki mlango wa kwanza aya ya 14 hadi mlango wa 8 aya ya 21 tunaelekezwa kuhusu yale mambo ambayo Yesu Kristo aliweza kuyatenda huko Galilaya, sehemu mbalimbali alizotembea na kuweza kuwafahamisha watu juu ya yale mambo ambayo yameweza kumleta duniani humu. Kwa hivyo tunaona Jesus' ministry in Galilee as recorded in this Gospel of Mark chapter 1 verse 14 to chapter 8 verse 21. Baada ya hapo mlango wa 8 aya ya 22, Yesu anaanza kutoka Galilaya akielekea kule Yerusalemu, ambapo tunaona ya kwamba iwafika Yerusalemu tunaposoma Injili hii ya Marko mlango wa 10, tunapomalizia huo mlango aya ya 38. Kwa hivyo tunaona ya kwamba haya ni matayarisho, ni mambo yapi ambayo Yesu alikutana nayo alipokuwa anaelekea Yerusalemu. Imerekodiwa katika hii Injili ya Marko mlango wa 8 kuanzia aya ya 22 hadi mwisho wa mlango huo wa 10. Mlango wa 11 hadi mlango wa 16 aya ya kwanza hadi ya 8 imerekodi kila tukio kama lilivyotukia alipokuwa kule Yerusalemu, hata kuweza kutuonyesha baada ya ufufuko wake ni mambo ya namna gani yeye aliweza kuyasema Na alivyopata waelekeza wanafunzi wake.